Mchekeshaji nguli wa movie na comedy anayejulikana kwa jina la ZIMWI ana tatizo la moyo, moyo wake umetanuka, pia ana kichocho sugu. Kwa mwezianakunywa dawa aina tatu, operation ya utumbo wake na tundu, anahitaji msaada. Kila mwezi anaenda kwenye matibabu, inagharimu shilingi 700,000. Ndugu jamaa na marafiki na wadau wote tunaomba mchango wenu, tumaini pekee ambao kwa wale ambao watakuwa wanamwombea, asanteni. Kwa mawasiliano unaweza ukampata kwa namba 0746799636, jina Shomari Mwamtoro. Asanteni.
Subscribe now. Number ya simu 0746799636, Jina Mwamtoro Shomari.
Au ndiyo huduma ya Mwenyezi Mungu kuwa ni nini swala tunaita, naona bwana. Lakini kwa inaumiza pale mtu anapoweza kukongopea nitakusaidia, alafu hawezi kukusaidia, naona bwana, na anakuambia basi jiandae, vaa suruali vizuri, koga basi kidogo vizuri, unukie ili twende hospitali, alafu atokei.
Unasema Sabasaba kwa Mpili napajua mkuu.
Sababu Mpili.
Nikipata nafasi nitakuja.
Inshallah, haina shida, ukipata nafasi utakuja, wala haina shida, kwani kitu kama hicho hapo, kitu kubwa zaidi hata mchango wako. Kuna wengine hawafiki, lakini michango yao inafika, na wengine wakitoa sadaka basi uwaga wanafanikiwa moja kwa moja. Kuna wengine walikopo hawana kazi wamepata kazi. Kutoa usizani kama labda kitu gani. Kuna watu ni wazima, wana akili zao timamu na kila kitu, na wanatoa sadaka kila sehemu. Kuna kutoa sadaka msikitini, kanisani na kwa wagonjwa vile vile ambao tuna shida kama sisi, kwani kitu kama hicho hapo hicho. Umeshaona hapo?
Kwema.
Kwema tunashukuru. Ni kitu kama hicho hapo. Kwema tunashukuru.
Bado hicho.
Adui chongo. Kwani kitu kama hicho hapo. Kwani maisha ni hayo tunaozungumzia. Asubuhi saizi kuna kupanga, kuna kujadili. Naona bwana, na kuna kuongea maneno mazuri. Kuna live nyingi watu wanafungua, lakini zinakuwa sio nzuri. Naona bwana, watu wanaongea kwa kifika kwenye live za watu wanazungumzia kuhusu kuombana namba za simu. Naona bwana, naomba namba ya simu, niki namba kwenye inbox. Wewe unamuuliza namba inbox ya nini? Mwisho wa siku sasa tunaanza kuzichukia hizi, tunaziona mbaya, kumbe sio. Kwa ajili nini? Hatuendi za ile protocol ambayo inayotakiwa.
Anasema kweli kabisa, mtu ana asiahidi kama anajua hawezi, ukitoa huwa unapata zaidi.
Mtu asiahidi kitu. Ni kweli dadangu Aisha, ni kweli kabisa dadangu unavyoongea, ni kweli kabisa, ni kitu kama hicho hapo hicho. Ni kweli.
Live nyingine matusi ya.
Kuna live zingine ni matusi, ni kweli, mtu anatukana. Kuna watu wengine ni mashoga kabisa, wanakaa kwenye live. Kwa sasa sisi watoto wetu tunawafundisha nini hao?
Unaendeleaje na matibabu?
Matibabu kila mwisho wa mwezi naingia pale Muhimbili, ndio matibabu yake. Kila mwisho wa mwezi naingia Muhimbili, na tarehe ndio zishaanza kufikia hizi za kwenda pale.
Na unakuta kwenye hizo live wamejaa watu kibao.
Unakuta kwenye live ndio kweli wamejaa watu kibao. Tena unakuta mtu mzima anachoongea pale kieleweki hata kidogo, kwani kitu kama hicho hapo. Na hapo hapo unaweza kashangaa mtu anakwambia nitumie $5, anatumia popo au mwana afanyaje? Kwa ajili kaongea matusi tu. Kwani kitu kama hicho hapo. Naona kwani kitu kama hicho hapo.
UE.
Hiyo.
GGM yeah.
Kwani kitu kama iko hapo. Kwa sasa hivi tutapanda kwa ajili ambayo tuweze kujadili maisha yanavyokwenda na kila kitu. Mwingine anaweza kakaa kwa chini anasema ah, alikuwa anaumwa nini yule? Hivi na vile. Kuumwa kwa watu tunaumwa. Kuumwa kwangu mimi naumwa moyo, kichocho sugu. Kichocho sugu wengine wanashindwa kukifahamu, lakini ambao wanaojua wanafahamu. Kuna kichocho sugu cha kwenda kukojolea maji machafu au kuingia katika mfumo. Tunazungumzia maji ya nini? Maji ya nani? Yale machafu unakojolea, mambo maji ya kwenda kuoga, sio yale. Sasa maji ambayo yanapoweza kujaa ndani ya mwili, unapoweza kujaa maji ndani ya mwili, ndio yale maji ambayo yakibakia yanakuwa na bakteria.
Sasa kwa wewe ambao mtu wa kawaida usioelewa, nikikwambia maana kichocho sugu unakopo unafahamu, lakini nikikwambia nina bakteria ambao ni wakali, na bwana, asili ya bakteria ya maji hayo,
Tunashare na marafiki
ehe, ndo kitu kama hicho hapo.
Watakuguswa. Mungu awabariki.
Bariki. Sawa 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 kaka, haina shida. Alafu kwa sisi wenye ugonjwa wa moyo tuna asili ya kuvimba. Labda niwaambie ndugu zangu, tuna asili ya kuvimba, yaani mwili unaweza kuona umejaa, unaona bwana, ukasema hali yake inakwenda vizuri, kumbe haipo vizuri. Ni mtu amejaa mwili, yale maji yanatakiwa yatolewe kwa kutumia dawa, na dawa unazimeza, unakojoa mkojo kila saa. Sisi binadamu hatusio kitu, ukiona umenenepa ni maji tu hayo. Sijui tumeelewana hapo?
Tuma namba ya simu.
Ehe.
Tuchague.
Haya, Haya, namba ya simu nikutajie 07467996 636 0746 alafu 799 636.
tuchange kidogo.
Namba ya simu narudia tena kwa watu wengine wote ambao hawajaipata ni 0746 799 636 0746 799 636. Na jina natokea Mwamtolo Shomari Mzwila. Mwamtolo, sijui ukauliza ile laini ambayo alikuwa anatumia mama na au kasajilia mama. Hiyo ni jina la mamangu mzazi, kwani kitu kama hicho hapo. Jina la ZIMWI ni jina ambalo la kazi. Mimi mwenyewe naitwa Bwana Ayubu Hamisi Chingwalu, kwani kitu kama hicho hapo. Kwa namba yangu ya simu ni 0746 799 soma, naona 636.
0786799636, jina Mwamtolo.
Jina natokea Mwamtolo ni 0746 0746 0746 799 alafu 636. Yeah, asante sana kwa gift. Kwani kitu kama iko hapo hicho. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Namba yangu ya kupokea na ukipiga wananipata vile vile, lakini kwa hiyo ndio imeandaliwa kwa ajili ya kupokea na kila kitu.
Anasema mkono mkonole anakula maisha huko.
Sasa hiyo huwezi kumfuatilia mtu binadamu. Binadamu anapokuwa ni binadamu, naye ana riziki zake vile vile. Unapoweza kumtaja da mkono au kumtaja Tin White, alikuwa na maisha yake na shughuli zake. Kama mtu akipata shilingi 20,000 30,000 au laki yake, naye vile vile anataka ajikirimu kwa sababu ni msanii yule na ana familia vile vile. Naona bwana, na kwenye msaada amefanya msaada mkubwa kwa bwana Zimwi, wamenitangaza, wameniongelea kwa mtu mwingine mwenye kuguswa ndo kama hivi, na mimi naongea ili nao ukiguswa ni mazingira kama hayo. Na yeye anafanya kazi, na ndio maana pale akifanya kazi basi anahitaji kujikirimu kama msanii, kwani kitu kama hicho hapo. Ehe, kwa ukimjadili mtu inakuwa sio vizuri. Hiyo.
Badilisha faita hiyo, asa unazingua watu zimwi.
Ah, fighter ye. Sawa sawa. Kwani kitu kama hicho wanaona bwana. Eh, sasa jinsi ya kubadilisha ndio inakuwa balaa. Eh, unagusa hapo. Eh, unaona hapo, unagusa hapo. Gusa hapo. Ndio kitu kama hicho hapo hicho. Eh, ah. Naona hapo alikuwa nishangaa jinsi ya kutoa kana hangaika na mimi.
Kaa nahangaika za kutoa eh. Naona wengine.
Zimwi vipi?
Poa poa, vipi ZIMWI na huyu ndugu yetu?
Zimwi Zimwi sema ZIMWI Kikungu sijui vipi?
Kikungo.
Ehe, vipi hali yako?
Eh, Kikungo. Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu, Mungu anajalia heri. Na ndugu zangu wa Kikungo, Mheshimiwa Nyerere nimekuona, naona bwana, Mheshimiwa Nyerere nimekuona, naona bwana eh. Eh, hapo.
Sema tunaomba kuelewa matibabu yako bei gani?
Matibabu yangu kila siku nazungumzia, kwa mwezi natumia shilingi 700,000, kwa mwezi shilingi 700,000 ninavyotumia shilingi 700,000.
Ah, labda sasa
Labda sasa hapo.
Da nani kama anaweza kumsaidia.
Inakuwa kama inarudi fulani.
Huyu anasema hivi, Mungu akupe afya njema kaka,
Yeah. Amina, amina.
maana nasikia unaumwa.
Eh. Eh, naumwa kakaangu, naumwa. Naona maradhi ni matatu, maradhi ya moyo, kichocho sugu na moyo na utumbo umechubuka.
Pole sana ZIMWI da.
Eh, na hiyo imekuja kwa ajili ambayo unavyokuwa mgonjwa unaumwa sana, time mtu anakuletea chakula unashindwa kula, kuna vitu vinasagika tumboni, naona bwana, yale maji yalivyokuwa yako mengi tumboni, kwani kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo unakopo unashindwa kula, basi tumboni panakopo panaathirika. Time mara mwisho kabisa nilikwenda pale Mnazi Mmoja, alinichukua mfiki yangu mmoja anaitwa Habibu kunipeleka pale Mnazi Mmoja. Alivyonipeleka pale, madokta akaniambia utumbo wote umevurugika kwa kama uji. Unaona bwana, lakini mimi kama jamani, mbona madokta watakuwa wamechemka hapa. Unaona, lakini nilivyokwenda hospitali zingine kubwa, basi ikawa sawa. Nikawa nashukuru Mungu kupata misaada hapa na pale.
Anasema hivi uongozi wa kiserikali unakupa msaada?
Eh, hamna.